Hello people, mambo vipi mdau na mfuatiliaji mzuri wa channel yako ya Bongo Media Production. Siku nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa zile tutorials ambazo zinahusiana na suala zima la namna ya kuweza kurekodi, kuedit na kufanya mastering kwa audio production, hususan tukiwa tumejikita katika matangazo, jingles pamoja na vipindi mbalimbali vya radio na kadhalika. Sawa sawa. I go by the name D Sound. Usiondoke hapo, lakini pia vile vile nikukumbushe tu ya kwamba usisahau kuweza kusubscribe na kulike, pia kuweza kucomment na kushare hiki ambacho nakitazama kupitia Bongo Media Production ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi, nawe pia iweze kukusaidia utakapo subscribe kuweza kupata notification ya darasa jipya kila linapotoka, na ili uweze kukuza taaluma yako au kuweza kuongeza skills ya kile ambacho uko nacho, basi ni vizuri ukaweza kufanya hivyo ili tuweze kuongeza umahiri katika kazi ambazo tunazifanya. Kidogo nilicho nacho tunagawana. Lengo kubwa ni kuweza kushare ideas, kutengeneza family ambapo tutakuja kusaidiana mwisho wa siku katika mazingira hayo. Naam, na nisipoteze muda basi moja kwa moja niende kuzama katika content ya leo hii ambayo nimeikusudia kuweza kukufikishia wewe. Katika somo lililopita tulipata kutazama namna gani Adobe Audition inafanya kazi au ni vipimo gani ambavyo tunatakiwa kuvifuata ili tuweze kupata sauti ambayo ipo katika ubora mzuri kabisa kwa ajili ya kufanya mixing na mastering kwa ajili ya matumizi hayo ambayo unakuwa umeyakusudia. Tukatazama mita na kadhalika na vitu kama hivyo. Tusile muda huko, tuzame katika somo la leo hii ambapo nitazungumzia kabla haujaingia katika chumba cha production au kabla haujaanza zoezi zima la kufanya production, ina maana kuanzia kurekodi na kadhalika, ni vitu gani muhimu ambavyo wewe unatakiwa kuwa navyo? Yes, kitu cha kwanza mdau na mfuatiliaji wangu wa Bongo Media hapo, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa nacho wewe ni content. Niko na maanisha yale material ambayo utayatumia kwenda kuyarekodi. Haiwezekani yani wewe uwe unaenda katika chumba cha recording alafu unafika kule huna kitu ambacho unataka kukirekodi. Utapoteza muda tu kwa muda mrefu pasipo kufanya kitu chochote cha kueleweka. Kwa hiyo lazima uwe na material au ile content ya kile ambacho unaenda kukirekodi. Kwa hiyo kama ni kipindi basi andaa data zako kabisa, note vitu vyako vizuri. Kama ni tangazo pia hakikisha umeframe vizuri ile script yako kwa ajili ya kuweza kurekodi kile ambacho umekikusudia. Hilo ni la kwanza. La pili, ni muhimu sana kuwa na kompyuta. Katika ulimwengu huu wa leo hii hakuna ambaye hafahamu matumizi ya kompyuta jamani, itakuwa ni vituko sana. Kompyuta itakusaidia wewe kuweza kukamilisha zoezi lako zima la kurekodi, kwa sababu haturekodi tu hivi hivi, tunarekodi kwa kutumia kompyuta. Kwa hiyo kompyuta muhimu sana iweze kuwepo ili kuweza kukamilisha zoezi zima la kuweza kurekodi. Lakini pia vile vile ni kitu gani kitakachoweza kunasa sauti yako? Kinasa. Lazima tuwe na kinasa sauti ambacho ni microphone kwa ajili ya kuweza kurekodi sauti zetu. Na ili uweze kupata sauti ambayo ipo katika quality nzuri, ni vizuri pia ukapata mixer. Hiki ni kitu cha nne ambacho ni muhimu katika mtiririko wa vitu ambavyo nimevitaja hapa, mixer. Hii mixer inasaidia kuweza kuchuja sauti yako kulingana na vile ambavyo utakuwa umeiseti. Maana unaweza ukaseti bass kidogo, unataka sauti yako shibe shibe, ukaseti mid, ukaseti high frequencies, vyovyote vile ambavyo unataka, lakini muhimu kwamba kile unachokitaka sauti yako kiingie nacho, ile input itakayoingia iwe na sound hivyo ambavyo utakuwa umeseti hapo kwenye mixer. Lakini usikate tamaa kama huna mixer, haba na haba hujaza kibaba, hivyo hivyo kibishibishi, basi tutarekodi kulingana na mazingira ambayo tuko nayo. Lakini kitu kingine hapa ni sound card hii. Tuachane na sound card ya kompyuta, ya ndani ya kompyuta. Kuna zile sound card ambazo zinatumika katika masuala mazima ya production. Kwa hizi sound card zenyewe zinasaidia sana kukupa sauti ambayo ipo na quality nzuri, softly, umeona, na haina background noises zile, unajua sauti inakuwa ipo clean and clear kabisa, kwamba hata utakapokuja kuweka plugin, yani effect zile zingine, Kitu kinaita, yani unaweka effect unaisikia vizuri kabisa kulingana na vile ambavyo wewe umeikusudia iweze kusound. Lakini apart from that pia kuna kitu kingine, ni mtu ambaye atahusika katika zoezi zima la kuweza kurekodi hiyo sauti. Hapa tunamaanisha yule ambaye ataingiza sauti, kama ni tangazo, kama ni jingo. Maana unajua kila mtu ana karama yake, sio kila mmoja anaweza kufanya jingo, kila mmoja anaweza kufanya tangazo. Kuna wengine bwana wana lafudhi mbaya, au wengine wana sauti mbaya ambayo haiwezi ika make sense yani kwenye hicho kitu ambacho nakifanya. Na kingine flow ya mtu inaweza ikawa haifiti kwenye hicho. Kwa mfano labda wewe unataka kurekodi let's say kipindi, afu mtu anakuwa na zile lafudhi za kilugha lugha, zile lugha zetu hizi za asili kidogo, hiyo kitu itakuwa haisound vizuri kwa msikilizaji, unajua. Au kama ni tangazo, mtu anafanya tangazo yani kishamba shamba hivi, inakuwa lisound vizuri yani, kwa hata kumshawishi mtu anayesikiliza katika hicho kidogo inakuwa da, ila ukipata mtu ana swags zile na nini, ana flow mzuri, basi itamuattract mtu kutaka kusikiliza kuna nini ambacho kinaendelea, umeona? Kwa hiyo sio kila mmoja tu ataweza kufanya hiki kitu. Kila kitu kina mahala pake na kila mahala pana vitu vyake. Tuondoke hapo, twende katika namba 7. Kitu kingine muhimu ambacho tunatakiwa tuwe nacho ni speaker, ndugu zangu, kwa sababu unapoingiza sauti zako input, tunategemea kukisikia kupitia hiyo output, na output yenyewe sasa hii inatoka kupitia speaker. Na speaker hapa ambazo zinastahili kuweza kufanyia ili zoezi ni zile monitor speaker special for audio production. Ukienda kwenye mastudio na record music na nini, mara nyingi utakutana nazo huko. Sasa hizi niko very expensive sana hizi speaker. Inaweza ikawa ni ngumu sana kuweza kuafford kuzipata, lakini sio mbaya, unaweza ukatumia tu hata speaker ya kawaida, nikimaanisha zile Panasonic, Sony zile, lakini isiwe sabufa. Sabufa sikushauri sana, kwa sababu sabufa yenyewe mara nyingi huwaga haitoi uhalisia wa kile kitu ambacho unakirekodi. Inaweza ikakudanganya, alafu end of the day ukajikuta umeingia mkenge katika mazingira hayo. Mara nyingine sauti inaweza ikawa imeelemea upande mmoja kutokana na zile panning ambazo utazifanya kwenye mixing na nini na vitu kama hivyo. Lakini kama huna uwezo wa kununua hii speaker, unaweza ukatafuta headphone. Zipo headphone ambazo zenyewe pia zinafanya kazi kama monitor speakers, na zenyewe zimechangamka changamka kidogo, lakini kidogo hizi ziko chini ukilinganisha na hizi monitor speakers, ambapo unaweza ukapata kuanzia 45,000, 50,000, 75,000, laki na kuendelea, kulingana tu na ukubwa na aina pia ya hiyo headphone ambayo unaitumia. Maana makampuni na yenyewe kila mmoja ana bei zake, kama ilivyo simu tu, Itel, Tecno, huku utakuta bei tofauti tofauti, shelewana vizuri. Lakini kama hautaweza kuafford pia kuweza kununua hiyo, unaweza ukachukua tu headphone ile ya kawaida, ambapo yenyewe itakuwa inaleta sauti nzuri tu na kuweza kufanya kitu chako kikatoka kitu kwa uzuri kabisa yani. Sawa sawa, eh? Sawa, na tutoke huko tuende katika kitu kingine cha nane muhimu katika ule mtiririko wa vitu muhimu ambavyo natakiwa kuviandaa kabla. Hapa tunatazama software. Software ni moja kati ya kitu ambacho ni muhimu katika matumizi au maandalizi ya hicho kitu ambacho nataka kukifanya, kwa sababu bila software huwezi kurekodi sauti. Bila software sawasawa na hakuna chochote ambacho utakifanya. Hii mara nyingine huwa inafahamika kama DAWs. Naweza tukasema DAWs. Unaposikia DAWs kwamba ni zile software ambazo zinatumika katika swala zima la kurekodi. Ziko nyingi sana, zipo, kuna Pro Tools, umeona, kuna Cubase, ipo Nuendo, kuna Studio One, umeona bwana, FL Fruity Loops ile pale na yenyewe huwaga inatumika, na nyingine nyingi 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 sana. Ipo siku nitakuja kuzilist hapa tuzione, ili tuweze kuzifahamu. Zipo nyingi sana. Kwa hiyo lazima uwe na hizi software kwa ajili ya kuweza kurekodi. Jambo lingine ni eneo, chumba kwa ajili ya kufanya hiyo production yako. Hivi vyote ambavyo nimevimention hapa lazima tuvicollect, tuwe navyo, tuvifunge katika sehemu maalum ambayo tutaitumia katika zoezi zima la kurekodi. Kwa hiyo hapo sasa Tutahitajika kuweza kupata chumba ambacho tunakuwa tumekifanyia maandalizi kwa ajili ya hii kazi, namaanisha zile sound proof na nini. Maana umuhimu wa kuweka zile sound proof ni sauti isiweze kujirudia, yani isiwe na echo ule mwangwi. Kwa hiyo hiyo itakuwa imeweza kutusaidia kuweza kudhibiti, lakini pia sauti za nje ambazo ni unwanted katika production yetu hatuzihitaji, itakuwa ni ngumu kuweza kuingia kwa sababu zile na zenyewe zinakuwa zimezuiliwa pale kizuizi. Lakini ni muhimu pia katika ile mic, nilisahau kumradhi, katika mic yako ni muhimu tukawa tuna ile pop sound filter ambayo inazuia zile PP, umeona BB, yani isilete ile pops zile, kwa hiyo sauti inakuwa katika usikivu mzuri kabisa. Bila shaka tutakuwa tumeelewana uzuri kabisa ndugu yangu hapo, na hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa tuwe navyo kwa ajili ya kuweza kupata sauti yetu iliyokuwa fresh kabisa, nzuri na yenye ku make sense yani kwenye masikio kwa ajili ya post production. Bila shaka basi tutakuwa tumeelewana vizuri. Nikukumbushe tena, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na pia nipo katika mchakato wa kuja kufungua group letu la WhatsApp ambapo tutakutana huko, na huko kutakuwa kuna mambo mazuri sana, maswali nini tunaweza tukaulizana huko. Cheki kwenye screen hapo kuna namba yangu ya simu, unaweza tukawasiliana hapo kama una swali lolote, pia tunaweza tukasaidiana kwa namna hiyo. Kwa kuongezea tu katika hilo group la WhatsApp tutashare vitu vingi zikiwemo sound, track zile, effect mbalimbali, programs, maana tutakuwa ni family sasa. Sasa poa, nikushukuru sana kwa kuweza kutumia muda wako kucheki hii. I go by the name D Sound, nikutakie time njema. Bye bye.